Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya Chake Chake, Abdulaziz Omar, ameitaka Wizara ya Uchumi wa Buluu kusimamia vijana ipasavyo katika harakati za kuongezea kipato ili kuweza kujikwamua kimaisha. Ameyasema hayo katika ziara maalum ya kutembelea harakati za vijana, kushiriki zoezi la usafi katika kituo cha afya Mvumoni pamoja na ujenzi wa maskani ya CCM katika wadi ya Wawi. Amesema ni vyema wizara kuangalia kwa jicho la kipekee vijana hao ambao wameamua kujishughulisha katika kusimamia majukumu yao pamoja na kuwatatulia changamoto zinazowakwaza.
Kwa hiyo ninachoomba kusisitiza kwenu, Wizara ya Uchumi wa Bluu, ukiwa msimamizi ni wewe, hawa wenzetu tujaribuni kuwasimamia sana katika shughuli zao hizi ambazo wanazifanya. Lakini zile kero zote ambazo zimezungumzwa na ulizoahidi kuzichukua na zile ambazo ziko mbioni kutekelezwa, basi tuwe haraka kuweza kuzitilia nguvu, kuzipa msukumo, lakini kuweza kuzisemea kila wakati ili ziweze kutekelezeka kwa haraka sana. Mimi nilichokiona kwamba haya yote ambayo yamezungumzwa na yale uliyotolea mfafanuzi, kuna kitu cha msukumo tu kidogo, pasukumwe kidogo hapa, yapelekwe maagizo yale ili utekelezaji upatikane kwa haraka.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Uchumi wa Buluu Salum Mohamed Hamza amesema kuwa lengo la wizara ni kuwasaidia vijana ili waweze kujikwamua kimaisha.
Haya ni malengo ya dhamira yetu ya uchumi wa buluu, lakini kuhakikisha kwamba katika wajasiriamali ambao wanajishughulisha na shughuli hizi wanapata fursa na wao kusaidiwa ili kuona wanajikwamua kimaisha. Hapa hatukuanza hili tu, kuna mambo mengi huko nyuma tumeshafanya kwa hawa, lakini tumeona kwa sababu tayari ni watu ambao wamejitolea kwa kiasi fulani kuhakikisha wanajikwamua kimaisha, tukaona nguvu zetu zielekeze, na hapa sio mwanzo tu.
Naye katibu wa kikundi cha Nguvu Hazichezewi Hamad Rashid Said ameiomba Wizara ya Uchumi wa Buluu kuwaunga mkono na kuwa nao bega kwa bega katika kuwatatulia changamoto walizonazo.
Kimheshimiwa, pengine kwa mwezi tunauza kipolo kimoja, na ukiangalia wananchi hawa ni 50 na wote wanahitaji mahitaji hiyo hapa. Ina maana ni vigumu kuwasomesha watoto, ni vigumu hata wao kula. Kwa maana hiyo, pindi pendapo mtu patia soko, yote haya yataondoka. Na kama rais alivyosema kwamba tunataka kuajiri watu 300,000, ina maana tunasema asilimia ndogo au sio ndogo iko hapa, lakini pindi pendapo hamtatuendeleza, ina maana itakuwa ni vigumu kwetu.
Mwenyekiti wa tawi la CCM Dr. Mwinyi lililopo Mvumoni Mohamed Abed Said ameushukuru uongozi wa chama kwa jitihada ambazo wamekuwa wakiwapatia na kuwaomba kuendelea kuwa na moyo wa kuwasaidia vijana katika kuleta maendeleo nchini.
Wote tuko hapa. Lakini kwa kipekee nikishukuru Chama cha Mapinduzi kupitia wadi yetu ya Kibokoni pamoja na jimbo, viongozi wetu wote wapo wa jimbo pamoja na wadi, tumeshirikiana kwenye shughuli hii. Tungepaswa tu tumalize sisi kama tawi, lakini wakaona wapo haja kuwasimamia wanachama wao wa Chama cha Mapinduzi ili Chama cha Mapinduzi kuzidi kuwa imara. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wetu wa jimbo pamoja na wadi. Tuwaombe tu muendelee kutusimamia vyema pale penye mapungufu kama tawi, kwa sababu bado ni vijana wadogo, tuna mengi ya kuelekezwa. Tupo tayari kushirikiana nanyi kwa hali na mali.
Harakati hizi zinazofanywa na wanachama ni miongoni mwa shamra shamra za kuelekea katika maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM.